Sema ng'ombe hao walikuwa wakichungwa ndani ya hifadhi hiyo na kwamba mmiliki hajafahamika.
Mpaka sisi kutokea kifo hiki, hata sisi kwa kweli tunashangaa, mpaka hata majibu wengine hatujapata, pamoja na kwamba ni radi ndio ilitokea hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hawa wenzetu, hata hawa ng'ombe tumejaribu kuwauliza Wasukuma wenzetu, wote wamekataa. Kambi zote tumejaribu kuwauliza na kuwahoji, kila mwenye ng'ombe aliyepoteza ng'ombe atueleze, wote wamekataa.
Mganga mkuu wa mifugo wilayani humo Dr. Enos Ruvinga amesema baada ya uchunguzi wamebaini ng'ombe hao kufa kwa kupigwa na radi, huku mhifadhi mkuu wa wilaya hiyo Bryson Mkiwa akipiga marufuku mifugo kuingizwa ndani ya hifadhi na kuamuru ng'ombe hao kuteketezwa kwa moto.
Kwa upande wa hii mizoga hii ni mizoga. Sawa?
Ndio.
Na ukisikia mzoga kitaalamu, mzoga hauruhusiwi kuutumia. Sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo, kwa maana hii mizoga hii inabidi tuiangamize kwa kuichoma moto.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sababu leo hii anaweza akala pengine mtu mmoja au watu watano, au pengine mheshimiwa akachukua kilo moja akapeleka nyumbani, si ndio? Kule nyumbani ana watoto, ana mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo shangaa kwa muda mfupi watu wengi wanaathirika sababu ya nini? Ya kula nyama kilo moja.
Kwamba hairuhusiwi kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Wafugaji si mpo? Hatufahamu hilo? Tunafahamu kwamba huu ni msitu wa taifa umehifadhiwa kisheria. Moja ya masharti tunayotakiwa kuyafuata ni pamoja na nini? Na kuto kuingiza au kuchungia nini? Mifugo ndani ya hifadhi. Lakini mengineyo pia ni wale wengine ambao wanaingia humu wanaanza kukata miti yetu kwa ajili ya nini? Ya mkaa, kuni na vitu kama hivyo. Sheria zetu humu ndani zinataka uingie humu kwa kibali. Ndio maana sisi tukikuta humu ndani inabidi kidogo tukuulize maswali, unafanya nini?
Hayo wamesema ng'ombe hao walikuwa wakichungwa ndani ya hifadhi hiyo na kwamba mmiliki hajafahamika.
Mpaka sisi kutokea kifo hiki, hata sisi kwa kweli tunashangaa, mpaka hata majibu wengine hatujapata, pamoja na kwamba ni radi ndio ilitokea hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hawa wenzetu, hata hawa ng'ombe tumejaribu kuwauliza Wasukuma wenzetu, wote wamekataa. Kambi zote tumejaribu kuwauliza na kuwahoji, kila mwenye ng'ombe aliyepoteza ng'ombe atueleze, wote wamekataa.
Mganga mkuu wa mifugo wilayani humo Dr. Enos Ruvinga amesema baada ya uchunguzi wamebaini ng'ombe hao kufa kwa kupigwa na radi, huku mhifadhi mkuu wa wilaya hiyo Bryson Mkiwa akipiga marufuku mifugo kuingizwa ndani ya hifadhi na kuamuru ng'ombe hao kuteketezwa kwa moto.
Kwa upande wa hii mizoga hii ni mizoga. Sawa?
Ndio.
Na ukisikia mzoga kitaalamu, mzoga hauruhusiwi kuutumia. Sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo, kwa maana hii mizoga hii inabidi tuiangamize kwa kuichoma moto.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sababu leo hii anaweza akala pengine mtu mmoja au watu watano, au pengine mheshimiwa akachukua kilo moja akapeleka nyumbani, si ndio? Kule nyumbani ana watoto, ana mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo shangaa kwa muda mfupi watu wengi wanaathirika sababu ya nini? Ya kula nyama kilo moja.
Kwamba hairuhusiwi kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Wafugaji si mpo? Hatufahamu hilo? Tunafahamu kwamba huu ni msitu wa taifa umehifadhiwa kisheria. Moja ya masharti tunayotakiwa kuyafuata ni pamoja na nini? Na kuto kuingiza au kuchungia nini? Mifugo ndani ya hifadhi. Lakini mengineyo pia ni wale wengine ambao wanaingia humu wanaanza kukata miti yetu kwa ajili ya nini? Ya mkaa, kuni na vitu kama hivyo. Sheria zetu humu ndani zinataka uingie humu kwa kibali. Ndio maana sisi tukikuta humu ndani inabidi kidogo tukuulize maswali, unafanya nini?
Hayo wamesema ng'ombe hao walikuwa wakichungwa ndani ya hifadhi hiyo na kwamba mmiliki hajafahamika.
Mpaka sisi kutokea kifo hiki, hata sisi kwa kweli tunashangaa, mpaka hata majibu wengine hatujapata, pamoja na kwamba ni radi ndio ilitokea hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo hawa wenzetu, hata hawa ng'ombe tumejaribu kuwauliza Wasukuma wenzetu, wote wamekataa. Kambi zote tumejaribu kuwauliza na kuwahoji, kila mwenye ng'ombe aliyepoteza ng'ombe atueleze, wote wamekataa.
Mganga mkuu wa mifugo wilayani humo Dr. Enos Ruvinga amesema baada ya uchunguzi wamebaini ng'ombe hao kufa kwa kupigwa na radi, huku mhifadhi mkuu wa wilaya hiyo Bryson Mkiwa akipiga marufuku mifugo kuingizwa ndani ya hifadhi na kuamuru ng'ombe hao kuteketezwa kwa moto.
Kwa upande wa hii mizoga hii ni mizoga.
Sawa?
Ndio.
Na ukisikia mzoga kitaalamu, mzoga hauruhusiwi kuutumia. Sawa ndugu zanguni?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo, kwa maana hii mizoga hii inabidi tuiangamize kwa kuichoma moto.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sababu leo hii anaweza kala pengine mtu mmoja au watu watano, au pengine mheshimiwa akachukua kilo moja akapeleka nyumbani, si ndio? Kule nyumbani ana watoto, ana mama na watu wengine wengi. Kwa hiyo shangaa kwa muda mfupi watu wengi wanaathirika sababu ya nini? Ya kula nyama kilo moja.
Kwamba hairuhusiwi kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Wafugaji si mpo? Hatufahamu hilo? Tunafahamu kwamba huu ni msitu wa taifa umehifadhiwa kisheria. Moja ya masharti tunayotakiwa kuyafuata ni pamoja na nini? Na kuto kuingiza au kuchungia nini? Mifugo ndani ya hifadhi. Lakini mengineyo pia ni wale wengine ambao wanaingia humu wanaanza kukata miti yetu kwa ajili ya nini? Ya mkaa, kuni na vitu kama hivyo. Sheria zetu humu ndani zinataka uingie humu kwa kibali. Ndio maana sisi tukikuta humu ndani inabidi kidogo tukuulize maswali, unafanya nini?